Naitwa Stanley Usane, nawakilisha Wapo Radio. Umekuwa ukiendesha kampeni nyingi hapa BCIC, hasa hapa Mbezi Beach, na wengi wamefunguliwa, na hiyo ni dhahiri na haijifichi. Lakini sasa kwa wiki hii tutarajie nini? Kwa sababu tayari operation nyingi zimeendelea na watu wengi wamefunguliwa. Hii inayokuja tutarajie kitu gani?
Tuliweka siku kwa maana ya Jumapili 10 za Ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii ya Jumapili hii itakuwa ni ya 8, na tutakuwa na semina inayotafsiri tabia za uungu. Tutakuwa na tabia ya 8 ambayo tutaipitia, inaitwa tabia ya upole. Na kwenye tabia hiyo ya upole nitaainisha jinsi ambavyo upole sio ukimya. Kuna tofauti kati ya ukimya na upole. Sasa Biblia inapozungumzia tuwe wapole, ina maana tuwe watu wa namna gani? Tuwe wakimya. Ukimya na upole kuna tofauti gani? Lakini pia tutarajie kama ilivyo kawaida, baada ya kuwasilisha somo ni maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kufunguliwa, kama ambavyo tumeshuhudia katika zamu hii ya ibada iliyopita watu walivyofunguliwa. Tutarajie pia watu kufunguliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wanaohitaji kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu. Yule wa Pentekoste siku ile ya kanisa la kwanza linazaliwa, ndiye tunayemhubiri mahali hapa. Na huyu anafanya vitu mchanganyiko, yani hafanyi jambo moja tu la kuwajaa watu. Anawafungua, anawaponya waliokuwa na maroho, wanafunguliwa mizimu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini lenye kuambatana na watu kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Ndio faida ya kuhubiri Injili ya kweli inayomruhusu Roho Mtakatifu aonyeshe matendo yake kama tunavyosoma katika Matendo ya Mitume.